Sana mama, tunashukuru sana kuwepo kwenyu na shughuli ambayo mmeichapa. Maybe tuko majina.
Kwa majina naitwa Lydia Mbio, nikiwa chair lady wa cereal sector na nikiwa chair lady tena wa Luanda United Business Community.
Ehe. Ehe.
Na shughuli ya kuchangishia pesa, tulijiunga pamoja sectors 14 na tukaendelea kwamba tuunganike pamoja ili tusaidiane kuinuana wenyewe kwa wenyewe, ni kwa ajili ya biashara zetu. Na wakati ambapo tulipokaa chini tulijiunga na sectors 14 ambapo leo tulikuwa tukichangishia sekta ya cereal ambayo mimi ni chair lady wao. Na shughuli ya siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu imekuwa ya kufana sana. Tumeweza kuchangisha shilingi 175,500. Tutaweka katika sekta yetu ya cereal ili iweze kutuinua, kwa sababu tuko na table banking, tuko na shares, tuko na merry go round. So hiyo pesa tukiweka ndani itaweza kutuinua kibiashara na tutaacha sasa kuenda kwa mashylock, tutaunganika pamoja na hizi sekta zingine tena ili tuweze kuona wame uplift biashara zao, wasikope pesa kwa mashylock. Kwa niwahimize ya kwamba tusitegemee tu biashara ama pesa kutoka kwa mabanks, tutegemee tuweze kukaa chini ili tufanye biashara zetu tukiinuana sisi wenyewe kwa wenyewe, ndiposa tuinue uchumi wetu wa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu banks saa hii wameweka ushuru ya juu, wameweka ukitaka kukopa pesa kwa bank wanatuwekea interest ambayo ni juu.
Kabisa.
Alafu tutakaa chini tena tuone kama tunaweza pata hizi pesa za serikali ambazo ni Uwezo Fund ambayo sisi wanasekta wa cereal tumeshaipata. Sasa hii tunashughulika tupate tena hizi pesa za youth ambao tena tuko karibu kuzipata. Alafu tena kuna pesa zingine ambazo serikali imetoa, na sisi kama leaders wa hii sectors nilionelea kwamba niweze kutafuta hizo pesa ili nilete katika soko letu la Luanda, katika wafanyabiashara wetu ili tuweze kuinuana. Changamoto ambazo tuko nazo ni kuhusu transport. Sisi ni watu ambao tunatoa bidhaa kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Nairobi. So changamoto ambayo tuko nayo ni transport, kwa sababu sahii mafuta iko juu. Tukikomboa magari za watu wanatutoza transport ambayo iko juu, na ili hali tungekuwa na pesa yetu saa hii kama wana cereal, tunafikiria tukae chini ili tuweze kuchangisha hizi mchango ambazo tunafanya, tuweze kupata hata gari yetu ambayo itakuwa inatuletea mizigo na tukue comfortable kufanya biashara zetu. Shukuru tu waheshimiwa wetu, haswa MCA wetu ambao ni Bwana Onjili, ametuunganisha pamoja na mbunge wetu ambaye ni Maungu, ambaye ni senator tena. Alafu tena nishukuru chairman wa Basikhale kwa sababu hii eneo ambalo tunafanyia biashara inatoka katika eneo ya Basikhale, so tunaweza kuunganika pamoja ili wameone ya kwamba tumechangisha fedha ambazo zitatusaidia sisi kama sekta ya cereal. So nawashukuru tu sana waheshimiwa wetu, tuendelee tu hivyo hivyo, kwa sababu wakati ambapo tulipowachagua tuli expect ya kwamba wakuje watusaidie, watuinue kimapato, kwa sababu sisi wamama ndio tumebeba uchumi wa Kenya. Himiza tena sekta zingine ambazo hazijajiunga na sisi zikuje, tujiunge pamoja, tusongeze hii gurudumu ya kuinua uchumi wetu wa Kenya.
Shukran sana sana mama, asante sana, tunashukuru sana kuwepo kwako, tutakuwa tukizidi sana kuwatembelea.
Asanti sana, karibu.
Asante.